Jambo la tatu tumesema ni baraka. Kama kuna baraka yoyote, kama unahisi baraka kuwa mtu aliyebarikiwa kuwa na mali, fedha na vitu vingine. Kama unafikiriaga hivyo, sijui kama lile neno la Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 pale. Atukuzwe Mungu wa baba yetu, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni tangu asili. Kama lile neno la Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso limebatilika, basi baraka ilikuwa na mali na fedha. Lakini kama neno hilo halijabatilika, manake baraka sio kuwa na mali, pesa na vitu vingine. Hizo ni tafsiri tu za malengo ya mtu. Mafanikio yanakuja kupanga malengo. Kija hapa nikuambie kufanikiwa ni kutapeli tu. Yaani wewe nilete hela kutapeli. Mafanikio ni kupanga malengo, lakini baraka ni tayari, ni asili. Kuna vitu hujanielewa. Ila kuna siku utanielewa, siku utakapokuwa umejua sana. Utakapokubali kwamba Yesu nimejua sana, nimejua sana. Nataka nasema, naambia tena. Mungu hajamwambia Ibrahimu, nenda katika nchi hiyo nitakufanikisha. Nenda katika nchi nitakayokuagiza, huko nitakubariki. Na ni kweli. Lakini pia Yakobo alikuwa ni mtu aliyebarikiwa na Mungu. Kwa asili sisi ni wabarikiwa. Yakobo alikuwa tayari amekwisha kubarikiwa na Mungu, lakini swala la kufanikiwa kuwa na mali na mengi alizokuwa nazo lilitembea kwenye msingi wa mpango mkakati. Labani anamwambia, wanakubaliana, watakaotoka milia milia wa kwako, watakaotoka ambao ni moja mbili tatu au achana nao wa kwako. Jamaa anapiga plani, asemi tu mimi nimebarikiwa vitatokeza. Anapiga plani, anapata maarifa, Mungu anampa neno la maarifa. Jamaa anachukua mti, anautengeneza, anatengeneza kama mfano wa pundamilia, inakuwa na mistari mistari. Alafu anachukua ile mifugo, anakwenda kuwanywesha, anaweka mbele yao ule mti au ile fimbo aliyoitengeneza. Alafu wanapokunywa wanaiona na ile fimbo. Tendo la imani sio la kawaida. Alafu wanatoka pale wakishazali, wakishabebeshana mimba, wakizaa vinatoka vya milia milia. Tunasema Yesu. Wewe unataka kufanikiwa kirahisi namna hiyo? Nani kakwambia? Lete mali tukuombee ufanikiwe. Ufanikiwe wapi? Weka malengo ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mipango ufanikiwe. Huko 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 nakuzungumza kwa vitu Yesu kuzungumza. Mimi nimetokea kwenye makanisa ambayo mengine anakwambia lete njoo, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki. Anakwambia njoo madhabahuni, chukua hela yako, anaa sadaka ili ukombolewe. Watu wanasogea mbele, zinawekwa hela chini, anaambia kanyageni, kaeni juu yake. Mambo ya kijinga kabisa. Watu wanaombewa, mikono wanaombewa, wanaombewa, haya mambo ya ajabu. Bwana asifiwe.